Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu kipenzi, na Mungu ametupa neema leo tujifunze. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba yawezekana kuna vitu unafanya, na kama unafanya haya na usijione ni salama hata kama umeokoka. Kama wewe ni miongoni mwa mtu anayefanya haya, hata kama ni mlokole unayenena kwa lugha, unapoteza muda. Kusoma Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, maandiko yanasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Maandiko yanaendelea kusema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa anasema, enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo chochote unachokifanya cha kidunia, wewe unakuwa adui wa Mungu. Mstari wa 5 anakuambia, au mwadhani kwamba maandiko yasema bure? Anakuambia huyo Roho akaaye ndani yenu anatutamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa kuwa husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo mstari wa 7 anakuambia, basi mtii Mungu na umpinge shetani, naye atakukimbia. Kumtii Mungu ni kufata neno lake au sheria yake au kila alichokifundisha Yesu unakifanyia kazi. Kumpinga shetani ni kuacha dhambi zako, mawazo mabaya, wivu, uuaji, uzinzi, ushoga, ulawiti na vitu vichafu na vyote vinavyoendana na hivyo na zaidi na zaidi. Lakini Nana anakuambia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Anakuambia huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kwa hiyo kuna vitu hapo umejifunza kwamba kama una tabia yoyote isiyompendeza Mungu ni lazima uiache, lakini pia lazima uwe mnyenyekevu, ndio maana utapata neema. Lakini ukijikuza na kuwa na kiburi, Mungu atakupinga. Lakini Mungu pia anataka ufate sheria yake na uwe tayari kumpinga shetani kwa kuacha dhambi, kwa sababu hayo yote mtu asipofanya, hata kama ni mwombaji, hata kama ajifanya anamjua Mungu, ina maana ni ubatili na kujirisha upepo. Kwa hiyo ulokole, kusoma neno sana, kuomba, kufunga, kwenda kanisani sana, hivyo sio vigezo vya kusema Mungu yuko upande wako. Kigezo cha kusema Mungu yuko upande wako ni pale unapokuwa ni mnyenyekevu na mtii na kuisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii na kufanya Yesu kile alichokuelekeza. Ukizingatia hayo, ina maana maombi yako yatajibiwa kirahisi, sala zako zitajibiwa kirahisi, hata ukienda au ukawa mlokole, ina maana ulokole wako utakuwa na faida. Lakini mtu asiye na utii hawezi akampendeza Mungu. Ndio maana tunaona Sauli ameambiwa aenda uwe Waamaleki wote, asiache hata mmoja, lakini akajifanya anachukua mifugo iliyonona ili amtolee Mungu sadaka. Mungu akachukia na Mungu akamlalulia ufalme. Kwa hiyo unaweza kuwa unakimbia makanisani, sadaka, maombi, unajifanya mtumishi, unajifanya muumini, unajifanya kumbe hautendi haki, ni mdhalimu. Hayo yote mbele ya Mungu ni machukizo unayoyafanya. Unaweza kuwa unaona matokeo fulani fulani, lakini ni roho wa shetani sasa anafanya kazi ndani yako. Kurudi kwenye magoti, tubu dhambi zako, fata kulingana na neno linasema, usiende kinyume na neno la Mungu. Hapo ndipo Mungu atakukweza, kwa sababu mnyenyekevu na mtu mwenye upole na mtu anayempenda Mungu ni yule anayetii na kunyenyekea sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inaweza kukutokea pale unaomba, Mungu ashuke aongee na wewe, au kile unachokisoma kwenye neno lake. Ukiweza kuzingatia hayo, utaweza kupendwa. Lakini usipofanya hivyo, hata kama uonekane unaomba sana, hata masaa 20, unafunga sana, hayo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Ndio maana Wakristo wengi wanaishi bila matokeo ya kimungu. Ndio maana Wakristo wengi hawamuoni Mungu kwenye maisha yao.
Ni kwa sababu matendo yao ni kinyume na mpango wa Mungu au na mapenzi ya Mungu. Nawapenda in Jesus name. Shalom.